We got French Montana. I love this guy. I love him in so many ways. Ni mzuri. Hiyo ni mmoja. Lakini pia anaimba. Mmenikataa eti. Huyu ashika headphone ashika kichwa. He's handsome.
Hey.
Yo, French Montana is gold, by the way. Anafanya mziki. He's doing great so far. Actually, nimependa the fact kwamba alitoka Marekani kupitia tu YouTube, aliwaona Ghetto Kids, akavutiwa na ufanyaji wao wa kazi, akaamua kumvutia waya Eddy Kenzo, management ilimtafuta Eddy Kenzo, akawaunganisha na Ghetto Kids, wakawa featured kwenye video yake ya Unforgettable.
Wewe. Forgettable.
Ngoma ikatoka, alifanya na Swahili, ikafanya poa sana, Billboard kule nini na nini, ikawa nominated kwenye tuzo mbalimbali, which was so dope.
Soko baya. Eh, kweli.
It was a beautiful song, yeah. Anyway, sadly bana, jana majira ya saa 7:30 hivi mchana, mwenetu alipatwa na tatizo la moyo.
Da, noma sana.
Yeah, he had some cardiac issues and habari sio kama ni habari nzuri sana, no, lakini dalili zilianza kwamba alikuwa anajisikia hoves toka asubuhi, mara alikuwa anapata kizunguzungu, he was feeling nausea, kichefuchefu, tumbo likawa linamkata sana, alafu mapigo ya moyo yakanaenda haraka sana, lakini uzuri ni kwamba aliwaishwa kupelekwa hospitalini. Alipelekwa San Fernando Valley Hospital ambapo alipatiwa matibabu mbalimbali, lakini inasemekana kwamba mwenetu alikuwa hakai sana Marekani, alienda Middle East huko Uarabuni, lakini pia alikuwa Europe. Kwa hiyo pengine sio kama ni tatizo, lakini probably ilikuwa tu ni food poisoning. Unajua ukija Afrika tuna vyakula vya kiaina yetu, ukienda Uarabuni na vyakula vyao, ukienda Marekani na vyakula vyao. Kwa hiyo probably ilikuwa tu ni amekuwa exposed kwa vyakula ambavyo viko contaminated ama hali ya hewa kwa sababu ya safari zake. But he's been very busy, ambapo sasa hivi ana work on his third studio album ambayo inaitwa Montana, ambayo humo ndani sasa kuna wasanii kama Cardi B, Post Malone and ile ngoma yao Writing on the Wall, I love it, walifanya pamoja.
Ujue keti. Ujue keti. Ujue keti, keti. Ngoja kwanza keti. Hivi unajua kuna kastori hapo jinsi alivyokuja kuchukuliwa kwenda hospitali, si kwamba anaumwa. Kuna kastori fulani.
Yeah, alikuwa na mawenge fulani hivi, watu wakawa hawaelewi.
Kuna ka
Mara ya kwanza alarm ya nyumba yake ilikuwa imelia, polisi wakaja wakajua labda kuna mtu amevunja kwenye nyumba yake, it was a break-in, but it wasn't, ikabidi waondoke.
Yes.
Lakini baadaye sasa ndio ikapigwa simu kwenda hospitalini kwa ajili ya ambulance aende kusaidiwa.
Block 89.